Katika taarifa ya tanzia ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Juja George Thuo alizikwa leo mjini Thika baada ya ibada ya wafu. Familia, marafiki na viongozi waliohudhuria ibada hiyo walimtaja Thuo kama mtu aliyependa maendeleo.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa miongoni mwa waliohudhuria ibada hiyo alisema atamkumbuka marehemu Thuo kama mkweli na mpenda amani. Mashirima Kapombe aliweza kuhudhuria ibada hiyo na ifuatayo ni taarifa hiyo.
Ilikuwa wakati wa majonzi na vichekesho, huku jamaa na marafiki wakiomboleza na kusherehekea miaka 46 ya marehemu George Thuo aliyekuwa mbunge wa Juja.
George never used to fear anything. Somebody somewhere said here, the only thing he used to fear is God, electricity, and hot porridge.
Kila aliyepanda jukwani alikuwa na sifa tele kwa marehemu ambaye licha ya kupoteza kiti cha ubunge cha Juja baada ya miaka miwili tu, alisisitiza kuwa la muhimu ni kusonga mbele.
He never carried any bitterness or any grudge against anybody. And I think this is something that we who are in positions of leadership should actually try to emulate.
Mbali na jumbe za rambirambi, baadhi ya viongozi walijumuisha siasa katika hotuba zao, suala nyeti likiwa idadi kubwa ya viongozi bungeni na katika kaunti.
George was concerned that this country cannot afford the political structure. This country cannot afford 47 governments plus the national one.
Kabla ya kifo chake, marehemu alitarajiwa kutoa ushahidi upande wa Rais Uhuru Kenyatta katika mahakama ya ICC huko The Hague, Uholanzi. George Thuo alifariki Jumapili usiku katika eneo moja la kustarehe huko Thika, na japo kiini cha kifo chake hakijabainika, uchunguzi unaendelea. Jamaa, marafiki na viongozi waliofika hapa kuomboleza wamemtaja marehemu George Thuo kama mtu mcheshi mwenye kupenda maendeleo na amani. Mashirima Kapombe, KTN, mjini Thika.